Mheshimiwa Waziri Mkuu anaiagiza TACAIDS kutekeleza jukumu ipasavyo la kuratibu afua zote kuhakikisha zinawafikia Watanzania wote kila kona ya nchi yetu. Na hii kazi ifanyike kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI. Tunapenda kuona shughuli za udhibiti ukimwi zinafanywa kulingana na maeneo ya kipaumbele kwa uangalifu bila kunyima maeneo mengine fursa zinazotakiwa. Lakini serikali inazidi kuagiza usajili wa wadau uzingatie mahitaji ya eneo husika pamoja na mgawanyo wa kijiografia. Nchi yetu ni kubwa na kila Mtanzania anastahili kufikiwa na huduma hizi za VVU na ukimwi bila kubaguliwa kwa misingi yoyote ile. Ndugu zangu wananchi, jamii inazijua changamoto, jamii inazijua fursa zilizopo kwenye maeneo yao. Hivyo wapo kwenye nafasi nzuri sana ya kushiriki kwenye mwitikio wa ukimwi nchini kuliko vinginevyo. Hivyo uwepo wa kamati za ukimwi ni utaratibu mzuri, lakini kamati hizo zinapaswa kufanya kazi zake ipasavyo. Kamati za ukimwi katika ngazi zote zinapaswa kufanya kazi zake kwa kuzingatia mahitaji ya jamii na sio mahitaji ya kamati zenyewe. Kumekuwa na tabia ya kamati kujipangia mahitaji yake badala ya kamati kuangalia mahitaji ya jamii katika mapambano dhidi ya ukimwi. Hivyo basi, halmashauri zote nchini zitilie mkazo katika kuziwezesha kamati hizo na kuzifanya zifanye kazi yake ipasavyo. Mheshimiwa Waziri Mkuu anaendelea kuiagiza TACAIDS, Tume ya Kudhibiti Ukimwi nchini, kukagua utendaji kazi wa kamati hizo zote nchini, kuwa na uhakika kama zinatekeleza matakwa ya kisheria ipasavyo na kutoa taarifa kwenye Ofisi ya Waziri Mkuu. Iko miongozo ya kuziongoza kamati hizo, hivyo miongozo hiyo izingatiwe katika utendaji wa kazi.